Kuwa bahili wala sio jambo la ajabu na sio dhambi, bali kuwa bahili ni mpango mkakati wa mtu kuweza kujikomboa au kufikia uhuru wa kiuchumi. Watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya ubahili na uchoyo. Ubahili bwana sio uchoyo. Uchoyo ni tabia, ubahili ni mpango mkakati. Je, umejipanga? Una mpango gani na wewe mwenyewe? Sasa ziko faida nyingi sana za wewe kuwa bahili, japokuwa watu wengi walifahamu hili, wanadhani pengine labda huyu ni bahili bwana, ni mtu mchoyo. Msichanganye kati ya ubahili. Ubahili ni mpango na uchoyo ni tabia. Sasa kuna huu mpango sasa kuna faida kama tano ambazo pengine hata wewe unaweza kuwa unazijua, ambazo nataka tujifunze leo, mwanafamilia wa Success Path Network. Faida ya kwanza ya kuwa bahili ni kwamba itakusaidia wewe kuweza kujisaidia kwanza. Watu wengi wamekuwa ni watu wepesi kuwasaidia watu wengine wakati wao wenyewe wanapitia changamoto lukuki. Kuna bwana mmoja aliyewahi kusema mimi siwezi kuchangia harusi kwa sababu kuchangia harusi sio jambo la dharura. Kuna wakati mwingine inabidi ufanye maamuzi katika vitu vya maana tu. Jisaidie wewe kwanza. Unaweza kusema huyu jamani mbaili kweli? Au ni mchawi nini? Hela zake za nini huyu? Huo ni mpango. Ukiona mtu ana mpango ujue sasa huyu pengine labda atapangiwa nini cha kufanya. Kwa hiyo kuwa mtu unayepanga mipango. Hii mipango ndio mizuri nakupa leo ili ujifunze. Lakini pia faida ya pili ya kuwa bahili ni kwamba itakusaidia wewe kuweza kutimiza malengo yako ndani ya wakati. Kuna watu wanashindwa kutimiza malengo yao ndani ya wakati kwa sababu hawana mpango. Weka huu mpango sasa kuanzia leo uone kama hautatimiza malengo. Lazima ujinyime kwa muda. Na ndio maana hata kuna wakati tukirudi katika imani zetu huwa tunasali, tunafunga mifungo, tunajaribu kubailia mwili wetu ili tuweze kujiweka sawa, tujiweke wakfu kwa Mungu ili tuweze kutengeneza mahusiano mazuri. Ndivyo inavyokuwa hata kwa wewe pia, kuna muda inabidi uwe bahili pia ili utimize malengo yako. Lazima uwe bahili. Na ukiwa bahili utajikuta unaanza kuwa mtu wa tofauti kabisa kabisa kabisa. Kwa hakikisha unakuwa bahili, kwa sababu faida ya pili ni wewe kuweza kutimiza malengo. Malengo aidha ya uwekezaji, ya kifedha, malengo aidha pengine labda ya kipato chako na vitu vingine pia vya muhimu. Lakini pia faida ya tatu ni kwamba ukiwa bahili itakusaidia wewe kuweza kujua fedha zako za awali au za mwanzo zilikuwa zinapotelea wapi. Watu wengi huwa hawana kumbukumbu ya matumizi mabaya ambayo walikuwa wanatumia huko mwanzo au huko awali. Unakuta wewe ni mtu ambaye pengine unatoa tu, ni jamaa, yani huyu jamaa ana roho nzuri huyu. Sasa usilewe sifa za kijinga. Kuna muda inabidi uinitiate huu mpango. Anza na huu mpango huu mwaka, anza na huu mpango hii Februari, Machi, pengine Aprili, ili uweze kusaidia. Utakapoanza mapema ndivyo utakavyopata matokeo mapema pia. Hakikisha unamaanisha. Kama nilivyokuambia mwanzo, kuna kuchukiwa na kuna kukataliwa, lakini wewe mwisho wa siku unajua nini ambacho unakifanya, kwa sababu mwisho wa siku utakuja kuwasaidia watu ambao wanakuona wewe pengine labda haufai. Jambo la nne au faida ya nne itakayokusaidia wewe kwa kuwa mbahili ni kuweza kupunguza matumizi ya lazima. Ulikuwa unakula pengine mara tatu mara nne, unapunguza, unaanza kula mara mbili. Ni asubuhi chai na jioni chakula na matunda basi. Yaani hauli kwa kufuja kama zamani. Unakula asubuhi, unakula pengine labda saa 6, saa 8 unakula wewe, saa 7, saa 9 unakula wewe, saa jioni unakula mara mbili. Sasa inabidi uingie kwenye huu mpango. Ingia kwenye huu mpango kwa sababu huu mpango utakusaidia sana kuweza kuwa tofauti na hivyo ulivyo. Pengine huu mpango ndio kama therapy ya kuweza ku lose weight ulionayo. Huu mpango utakusaidia kuweza kuchangamsha ubongo wako kama nilivyosema, you'll be creative more than ever before. Utajikuta unafikiria vitu vipya ambavyo hakuwahi kabisa kufikiria huko mwanzo. Utakuwa mtu wa tofauti kabisa. Sure, I'm telling you. Kwa sababu huu mpango sio wa maisha yako yote, ni mpango wa muda mfupi. Ukikamilisha kitu, unahama, unarudi katika hali yako, ila unategemea pia, kwa sababu this is life. Lazima upange, lazima uazimie kwa na mpango fulani mzuri. Lakini pia faida ya tano ni kwamba utakusaidia kupunguza marafiki wanafiki au watu wanafiki. Unajua kila mtu anakupenda kwa sababu ya kitu ulicho nacho. Inaweza kawa uwezo, inaweza kawa ni fedha, inaweza kawa ni uzuri, urembo wako wewe, inaweza kawa pengine ni sauti, kipaji. Ya, kuna vitu vingi ambavyo mtu vinamfanya avutiwe na wewe. Kwa hiyo sasa lazima uangalie hivi hivi, pengine labda nikiamua kuinitiate huu mpango, nitabaki na watu wangapi watakaonielewa? Kumbuka kwamba utakapoinitiate huo mpango utakutana na watu ambao wana mipango kama yako, tena mipango mikubwa. Unaweza ukajiona wewe ni bahili, kumbe kuna bahili Pro Max. Yaani mtu bahili kupita maelezo, au tunawaita nati. Mtu ni bahili. Unakutana anakupigia mahesabu ya 500 mpaka unasema yes, I found the person.
Yaani maana yake wewe unasema mimi sio bahili. Yaani kuna muda unakutana na watu wa aina yako. Japokuwa sasa wewe usiwe bahili kupita kiasi. Maana ukiwa bahili kupita kiasi sasa ndio tunaita dhambi. Usiwe bahili kupita kiasi. Lakini mwisho cha msingi zaidi ambacho napenda kukumbusha ni kwamba jamani, huu mpango mkakati ni mzuri kwa ajili yako na unaweza kukusaidia wewe. Kwa hakikisha una initiate. Uanzishe, uweke mpango uweze kusaidia wewe kuweza kuvuka viwango vyako vya kiuchumi ambavyo vimezoeleka kila siku. Usiwe pale pale bwana. Inabidi wakati mwingine ufanye maamuzi sahihi leo hii mapema iwezekanavyo ili kesho uone matokeo mazuri zaidi. Lakini kingine pia cha muhimu zaidi ni kwamba huu mpango haudumu na wewe maisha yako yote. Ni tofauti na tabia ya uchoyo. Mpango wa ubahili sio uchoyo jamani. Nikutakia wakati mwema wewe mtazamaji wa Success Path Network. Endelea kunifuatilia Kalungu katika mitandao yangu ya kijamii, Instagram Kalungu Psychomotive, Twitter Kalungu Psychomotive, lakini pia LinkedIn Kalungu Psychomotive. Ukiingia YouTube, subscribe Kalungu Psychomotive. Vile vile unaweza ukatembelea kwenye tovuti ya www.swahilivoiceovers.com ili uweze kupata offer package kwa ajili ya matangazo mbalimbali, wewe mwanafamilia ya Success Path Network kwa punguzo kubwa. Asante sana Mr. Obedi nyuma kamera. Kwa wewe ambao unahitaji ushauri pengine personal au pengine kuna taasisi yako, unaweza ukanipigia kupitia namba yangu ya simu ambayo ni 0755 25 60 39. Nikutakie wakati mwema.